Khuli bashanje bakhabola khulasalanga khutira nemikhono. Nenikhwelesia serikali khulenyanga matunda kabakhabola Mombasa, ndenyanga nikhutsia nanywe hata siesi ndabenyorekho shindu. Banje nabo khandi ebatesakho khandi shindu. Sikali kario? Simwayanja kula siesi? Ne khulenyanga kachira banzire omufano, khulachenda tsa nanywe sasa khulenyanga enywe kachira murulanga mu station tsiosi tsia Malava. Sikhuli nabalimu barula mu station tsiosi. Ninyamula tsia khukondorera mumanyire abandu muri khutsia khupira Mheshimiwa Ndakwa, khutsia khupira Mheshimiwa Ndakwa. Sikali kario? Sasa hata mwesi benyakhananga shindu nishilikho kidogo bambolerekho bari mwesi balimu tsia mukhwesirekho abandu betsa khupira Mheshimiwa Ndakwa. Sikali kario? Khulasalanga kachira ninywe abandu bakhuli nanywe abaminifu nanywe, nenimulenjera abalimu simbetsangamo nende obukora kwanza enywe ta. Bukora buberemo kweli? Khulamusaranga amakhuwa kandi ka Mheshimiwa Kefa yakhabola kano, akenako khulatsa khuchunguza, lakini khubera khu Mheshimiwa Ndakwa. Khulenya khwanza khukoroka kweli? Khulenjera khulaini ndala, akandi kalia khuletsa khwikhala nanywe khumbora khuri mwelekeo kubera kuriena nikhwakhamala ekura ino. Mheshimiwa niyakhenjira ndani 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 Ndakwa.
Haya, bwana waziri, msime hizo simu zenu zote.
Watu
Waziri, salamia walimu.
Asante sana mheshimiwa. Watu wa Malava, walimu, mko salama? Mnaendelea namna gani? Nyinyi ni watu wazuri, mnafanya kazi nzuri.
Kevin.
Nimeelezewa hiyo shida ya capitation ya hizo shule za ECD. Nimechukua hiyo jukumu, tutasuluhisha mara moja. Tuko na nyinyi, tutawasupport kabisa na watoto wetu. Nashukuru sana kwa kazi nzuri mnafanya kwa huyo mheshimiwa wetu Ndakwa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya haya.
So huyo ni waziri wa education, lakini wacha pia tutafute governor, si ndio? Tutafute governor ili tufanye namna gani aje hapa. We need to tutatue hiyo maneno mpaka ishe, si ndio? Nyinyi mkienda hii Christmas, si kila mtu aenda kama hana deni, ama mnasemaje? Sasa mmeona vile viongozi, so wewe umefanya vizuri, umekuja kwa stage, mambo ya walimu imetatuliwa. Hebu mpigie.
Mulelesie Ndakwa ekura. Ndakwa. Ndakwa. Lakha khubusha mapema khube kura tsyokhuranga ne khwanza khusukuma abandu nibatsia khupa. Niyakhabura ne nafwe manyire ndi bechimucha nibo balongosa, khulatsia Mombasa khandi bakhutesakho shindu. Sikali kario? Asante.
Tuko na MCS wengine pia wawili wako hapa. Trufena, say something kwa Bashir.
Good morning. Wazazi wa kwanza, wazazi wa mwisho. Si nyinyi ndio mnaanzisha kulea? Manyefo khwibulatsa na khumusukunira ita. Nenye mupamba nenje nikhetsa ingo nikhalaka lusungu niwechesie. Si ndio? Lakini niwaombe kitu moja. Olaza khuli mulerani bashiri batiti. Mukhonye khulera Ndakwa utushire. Karia nimeona tu ECD teachers wengi ni wamama. Wamama ndo wanajua kulea. Na mimi pia ni mama. Si ndio? Khulera netsa khurio tunasema tunajua ECD iko na mashida mingi. Lakini tujipange na ya juu itusaidie pia kama ya chini inasaidiana, si ndio? Ne changamoto zote bana befu basome bulayi nanyo mumenyekho bulayi ko. Lakini mukhonyere Ndakwa ate efwe khola tseno khumbora khuri tasakho ECD ano, tasakho ECD ano, si ndio? Mulakhonyakho Ndakwa, mulakhupirakho Ndakwa ekura, mulamukhabirakho, Nyasaye amulindeko.
Aya, majina.
Mirembe bosi. Asante sana khutukha kwa sababu manye mulango kuno nokwefu bosi shikali kario. Ndakwa uno shali mwana wefu shikhulenya khumusukuma khuli bandi balakaye waheshimiwa wamesema. Nyinyi ndio tunaanza na nyinyi, nyinyi ndio mnalea hawa viongozi. Kho batushirana mulakhayo kweli. Chokhwisunda tsa nende Ndakwa imbeli ino. Siaenda atuvurutie kama kuna shida mahali Wakati atafika huko, yeye ndiye anafaa tukue tunamkumbusha hao walimu wa ECDs hao wako na mahitaji yao, si ndio? So mlakhonya Ndakwa kura. Manye bashere nenyo mwibulanga na bakhabola ano nyinyi ndio mko wengi. Ujue tukiwaona hivi tunajua kura ziko complete. Nyinyi ndio wa kwanza kutufungia na nyinyi ndio mtatuchungia kura, si ndio? Nyasaye abalindeko. Khumera bananga Daphne Masinza.
Ndugu yetu aongee na kisha tupate breakfast. Mkai ala, kumbe nyinyi ni watetezi ya kiongozi wenu, eh? Kumbe mnapenda Wanami. Wapi makofi ya Wanami?
Asante, murio khundeteya. Abalimu mulembe. Sasa nataka kuambia Safaruk, kama ni watu ambao wana tabu kabisa na walimu wa ECD. Nabe umulachirari Nyasaye nayanza nikhwakhabisa Mheshimiwa Ndakwa khulatsia Mombasa. Ita namutsia Mombasa mwalire head teachers nibatsiayo. Nanyole balawula bari mulatsitsa bari ai atabe baba balimba ECD ita. Kwa hivyo isuku yeneyo lelo mbobulei, lakini nokhubisiye Mheshimiwa wina Ndakwa. Kholabisia Ndakwa. Bange mikhono chalabola achiri kholabisia Ndakwa. Asante sana. Simwelange findu vilayi nemuli muserikali. Khekhala ano kweli. Kho khwendelee khwikhala muserikali khupira David Ndakwa khutsie. Safaruk, we have 118 ECD schools in Malava. And we have 12 sub-counties. Out of these 12 sub-counties, out of this. Kwa hivyo vile unafanya bidii ni kwamba piga kura. Itakuwa vizuri kwa sababu pesa ziko huko, si ndio? Simwafunge sukulu. Khwalakhupira Ndakwa kura. Khwalakhupira Ndakwa kura.
Eh? God is good again. Sikuna rimbo inaimba moyo kwa Kenya. Kenya shina. Nione kwa mkono Ndakwa, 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 Ndakwa. Eh? Hori Ndakwa, Ndakwa, Ndakwa. Naenda kwa Nancy ile watu wengi mlifunzwa mkaenda Mombasa. Mkienda Mombasa iko makosa? Mko tayari? Ikiwa wadogo, kuna watu ambaye sasa ni president, kila mtu daktari amepitia mkono ya mwalimu wa chekechea. Mwalimu wa chekechea hakikisha mazingara ya watoto ikiwa mbaya itakuwa ni makosa sana kwa wale mambo ya capitation ambaye ni lazima wapate. Tutaomba aweze kurelease hata na before mambo ya, because ni right yao, si ni right yenu mpate kitu yenu. Waseme ya kwamba ukifunza unaweza kuwa katika promotion, unaweza andikwa na TSC uwe na namba. Tuwaje tu kufanya interview na kusema funzeni tu, hii ndio darasa. Na darasa ya hii watu ni miti. Sasa miti, na unaona hata tumekuja hapa tukakaa kwa miti, nikashangaa kwani kumbe walimu wamezoea tu ni automatic. Ya, unafika tu unakaa kwa miti. Na pia nikajua mkikaa kwa miti, mjumbe wenu akae kwa miti, atafikiria kuwajengea ECD.
Hiyo ni sawa ama si sawa? Na hiyo tukiandamana namna hiyo itakuwa mzuri. Wacha nipatie nafasi kiongozi wetu atuambie. Yeye anajua kuimba, ataimba na nyinyi, atawauliza kura ni wangapi wanasema kwa roho yao kwamba sisi tutasimama na Ndakwa kwa ajili ya mahitaji ya watu wa Malava. Yeah? It's not only to be in government. It is also good to be in government and you bring things to your people. Unajua unaenda kuchukua huko unaleta wapi? Nyumbani. Jinsi nyinyi mtachukua yale atasema mkipeleka wapi? Nyumbani. Hebu tumkaribishe Ndakwa kwa makofi.
Shake, shake the mango tree. Look behind. Unasema Krusmer. Hey, warameranga msala shi. Unajua teaching is not a profession. Teaching is a calling. Because unapata mwalimu amefunza mtu amekuwa mkubwa kabisa, lakini ukiangalia huyo mwalimu bado ako na shida. Lakini mwalimu hasikii mbaya. Watoto wa mwalimu wako nyumbani hata hawajapata kazi, na wale walifunza wamepata kazi, lakini unaendelea kufunza. Mwalimu ni yule anaamuka asubuhi na mapema kabla hata watoto wenye anafunza hawajaamuka. Anafika kwa shule, mtoto hajafika, anamngoja tena ampeleke klasi amfunze. Lakini unapata huyo mwalimu kwa nyumba yenye ametoka hata hakuna breakfast. Ile hali ya kufika kwa shule ni ngumu, lakini mwalimu anafikia mtoto wa mwingine. Mwalimu ni yule anakosana na mtoto akimfunza. Mtoto hata arushie mwalimu mawe, akuume hata mikono, si ndio? Lakini the next lesson, huyo mtoto anatakana akuwe kwa hiyo class, mwalimu umfunze. Si mwalimu ana roho mzuri sana. Mzazi anakuja anatukana wewe vile unalinda wewe mtoto wake vibaya kwa shule, na yeye hata nyumbani ameshindwa kumlinda kwa sababu wewe unakaa na mtoto wake 24/7. Lakini muda kidogo unamwachia tu mzazi, inapatikana mzazi ameshindwa. Lakini mzazi ndiye anasema mwalimu ni mbaya. Lakini wewe ukirudi shule hata uangalie mtoto huyo mzazi vibaya, unamfunza. Wale unafunza pengine wamelipiwa hiyo kidogo kwa sababu wazazi wanajiweza. Lakini wako mwenye anasoma kwingine ameshindwa. Lakini bado unakwama kwa hiyo shule ufunze. Unaweza goma hata hauna mshahara, mazingira ni mbaya. Unakaa nyumbani, usemi ukuji, lakini utakaa siku tatu siku nne, hata serikali haikukumbuki. Wewe mwenyewe unasema unataka kurudi shule. Hata ujakola kwa hata sisi na hajonyo kuikhala alwanyi. Orkhukalusha sheskulu. Nojakhubolera serikali nenya khusungana. Alamuliranga. Yani omwene serikali ikhukosere, lakini ubere yingo sikira unende shida, tena unaambia serikali nataka tuongee. Hata serikali shiri khubola bulayi tayi tutaanza kuongea next week ukalusha khale musukulu. Si mna roho mzuri? Lazima mpatiwe nafasi yenu kwa society. Sawa? Na mimi nataka kuifanya differently. Wenzangu wameongea, waheshimiwa. Mheshimiwa Farouk ameongea. Nimeenda nimeongea pale na waziri, sijaongea na gavana. Hii maneno tukitaka tumalize, ngache tuko hapa kisiasa. Hii maneno tukitaka tumalize, ni sisi viongozi, sio mimi peke yangu.
Sisi viongozi tukae na hawa na tukue strong kabisa, si ndio? Na nyinyi through your leadership pia mkae mkuwe strong strong. Tuandike ile kitu inaitwa very formal. Muandike point number 1, capitation, si ndio? Ngaache hizo ziko right, zinatakana wapikiwe simu because governor is the middle of this. Governor should not run away from his responsibilities. Tunaweza laumu huku, kulaumu huku, kulaumu huku, lakini it falls in governor's office. Ulauliza nianga. Hii mambo ya promotion still it falls in under governor. Si ni ukweli? Mambo ya watu kulipiwa SHA. Eh? Inabaki tu kwa governor. Tunaweza kuja hapa niwaambie hoye, naenda kuangalia nifanye nini, ati mnipatie kura. Me, I'm very human in reasoning. I'm very honest in reasoning. Lazima nimwambie ukweli. Governor should be engaged with seriousness. Mambo ya promotion ni governor. Eh? Mambo ya kuremit loans bado taongea na governor. So vile nimeongea na waziri, waziri amesema atampigia simu. Vile Mheshimiwa Farouk ako hapa, amempigia simu hajashika. Hata mimi nitamwambia, na hata hii kitu iko live. Anajua ya kwamba malilio yenyu kama imekuwa ikililiwa formally ikienda kwa ofisi yake channel kupitia kwa system ya education, saa hii imetoka nje, hata sisi tunaangalia hiyo maneno. Yaani mna fight from all sides. Kwa hivyo nitamwambia hii nafasi, kama unataka kunisaidia mimi nipate nafasi tufanye na wewe kazi, fanya kazi yangu ikuwe rahisi, ndio nikuje tufanye kazi. Na ni kuangalia walimu wa ECD kwamba wana mazingira mazuri, wanalipiwa SHA, wanafanyiwa promotion, wanapatiwa capitation ya kutosha, salary inaongezewa na inakuja in time, si ndio? Hata nyinyi mnaweza kuwa na sacco, si ndio? Hizi grant zikikuja mkiwa pamoja mnaweza hata patiwa. You are just like any other person. Ama namna gani? You can imagine, leave alone kufunza primary school and ECD. Wengine mnaletea watoto makamasi inatoka, wengine mnaletea watoto hata hawajui ni nini, hata hajui kuongea, hajui ako wapi, amejipupulia. You see, nyinyi na maid hakuna tofauti, si ndio? So you must given the respect and maximum respect that you deserve. Sawa. Unajua mtu kukaa vile nimekaa hivi, siwezi kuwa niliruka nursery. In fact, that is the cradle of education. Inatakana wewe. In fact, shule nchi zingine kama za nje unapatanga wanapatia concentration na consistent sana kwa kuangalia kwamba ECD hapo ndio mtu anapata foundation ya masomo. Si ni ukweli? Wewe sometimes unakaa unasema surely mahali nimefika hapa, kama sio huyo mwalimu ningekuwa hivi kweli? Unajua kuna wale hawakusoma hawawezi value mwalimu, lakini wale wamesoma inatakana wavalue mwalimu na hawavalue mwalimu. Because niko na nafasi naongea mbele yenyu, kama singepita niende kwa shule nijaribu kuengage nyinyi kidogo, saa hii singekuwa hapa. Si ni ukweli? Yeah. Kwa hivyo mimi hamwezi jua naweza fanya kazi, lakini mkinipatia kazi nitafanya. Ndio maana nasema kwa hii muda tumekaa na nyinyi, saa hii naomba kura. Saa hii nimesikia malilio yenu, lakini it has been very casual. Mnaongea, najibu, naandika kwa karatasi, but right now I want to tell you, ndenyange ndi nimwahamberesie nafasi yemanyire ndi mulamberesie. When I go to the office, let us have this structured approach kwa issues zenu na tumalize. Sawa? Mambo ya kusema mnataka mkuwe na TSC, it is only about me. Sio mimi peke yangu. Lazima ni engage wengine, tupeleke bill, vitu hizo zirudi kwa ground, because ECD iko under county government. Sikalikario? Yeah, and I'll be going to serve your national government. Mine is kushirikiana na waheshimiwa wengine tuone kama tunaweza tengeneza hiyo maneno. Na kama sio hivyo, tusukume sana. Tusukume sana county government. Mimi nikiambia Gavana Barasa, Ukikuja hapa Malava na unataka my support na unataka support ya ECD na tuongeshana tukienda vizuri, lazima tuwafanyie ile wanataka. Si ni karikario? Basi esabe khukura. Esabe khukura. Barino sabola khola shina? Neno khong'onda. Mulekula. Mulekula. Madamu mulekula. Dareba banga madamu. Madamu mulekula. And let me appreciate walimu wanaume. I'm telling you, leave alone madam, the ladies. Nyinyi mnataka tu commendation kubwa sana. Yaani mwanaume kuanza kupambana na watoto kwa chekechea. Muko na roho safi. Muko na roho safi. It is not a national function, lakini mimi kama kiongozi wenyu, your vote will count. By the way, nikichukua hii nafasi lazima tu hata nyinyi tunaweza kuwa tunakaa kando ndio tunakuja kuona hawa kidogo. Eh? You can imagine tu mimi, eh? You can imagine tu mimi tu vile mimi niko hivi David, eh? Wacha mambo ya mheshimiwa. Hey, watoto naimba tu na CP na wana. Shijira ne kazi. Shijira ne kazi. Ndakola isiku indala. Lakini mukamba. Endeni mukae huko. Endeni mukae. Erujire njo enjonyire. Kwa hivyo nyinyi, you have my respect. You have my respect. Bas, esie Sebar David Ndakwa, orimo mmanyire, tuko hapa. Na nyinyi pia, nyinyi ni wadosi. Mnajua hivyo? Nyinyi ni wadosi. It is not just about having a necktie ukiwa kwa ofisi ama suits kwa ofisi ndio useme wewe ni tajiri. Sio lazima mpitishe masomo hiyo madigrii mnataka kuitwa doctors ndio mkuwe matajiri. You see? Na sio lazima yani ukuwe na mali ndio uitwe tajiri. Mahali mko hapa hata nyinyi ni wadosi kivyenu. Because when you have an ID card na uko na kitambulisho, you are also employing somebody. Do you know that I'm here mbele yenu kwa interview? Nataka mniandike kazi. Unajua hivyo? So lazima nijieleze ama namna gani? Nipeleke CV mbele yenu. Mjue mnaandika na nani? Mimi nimekuwa MCA mara ya kwanza West Kabras 2017. Nimekuwa MCA mara ya pili 2022. Nimekuwa na Mheshimiwa Kevin kakuwa leader of minority kwa county last assembly. Hii assembly nimekuwa na waheshimiwa wamekaa hapa, nimekuwa kiongozi wao. Malava needs experience, ndio? Haitaki experiment. So what I've come for, nataka niko kwa ofisi yenu, nataka promotion. Vile nyinyi mnalia promotion, hata mimi nalia promotion. Haki yangu, si ndio? Haki yangu ni promotion. Siwezi stagnate namna hiyo. Na nyinyi mko hapa ndio mnataka mnipatie promotion. Vile mnalia hata mimi nimelia malilio kwenu, sawa? Fanyia mimi na mimi nitafanyia nyinyi. Kwa hivyo kazi ya MCA najua, kazi ya ubunge yenye naomba huwezi jua najua, lakini vile najieleza itafanya unipe. Like when you look into my history ya kuwa MCA kidogo, hiyo sitafanya unipatie kura na kunyenyekea mbele yako nikiuliza kazi kwa ofisi yako, sitafanya unipatie kura. Na pia kama niko na maoni mzuri na maono na inaambatana na yako, kwamba tukishirikiana na wewe ukinipa kazi kama wewe mdosi wangu, maisha yangu mimi na wewe itakuwa mzuri na ya watu wa Malava, so utanipa kura. That is why we are here. Sasa politics about interest. Your first, your interest, interest ya familia yako. Hizi familia zikuja pamoja zina form Malava, interest inakuwa mingi, but now they should be forwarded to one person who is a leader name, isn't it? Niko hapa naomba hiyo nafasi. Mtanipea?
Tutembee pamoja. Manye bashere babetsa balayi sana. Nimbole muri mulana mnakhola shina? Si mnapeana na roho safi? Eh? No moyo? Ah, tena mlisikia Mheshimiwa Faruku akisema hata hamna mpango ya kando. Wazee ndio wana mpango ya kando. Wazee mko na mpango ya kando. Siwe matawe. Lakini hata bashere sibanyala khulaka khulieni nisikia bashere sebetsana na mpango wa kando. Sikiri kario. Na wazee wanakuanga na mpango ya kando na nani? Na mama. Sasa mimi najua mtanipatia mimi kura, si ndio? Mimi sinanga matusi. Mimi sinanga matusi. Na kama umeenda kutafuta kazi huko mbele ya mwajiri wako, unaongeanga ya mwingine kweli? Kwa hivyo mimi hakuna haja ya kuongea kwa watu wenye tumesimama nao tunatafuta kazi. No oyo mukhana obolako musiani undu kweli? Sobola tsakako. Uri mwisho nabolanga kanje busa. Mana mulambulira mulanzi yama. Kandi sende nende kisirani ta. My politics is just all about success, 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 success. Mimi siasa yangu si ya matusi, siasa yangu ni ya maono, siasa yangu ni ya matumaini, sio ya vita, sina kisirani, ni ya maendeleo tu tupu. Sawa. Wanyola mundu usinyira ku microphone alakanga ari Ndakwa wamera, Ndakwa wamera. Umushere wange sani wamanya mwana mera. Onyonyoza mundu usinyira microphone alaka imbere wenyu abalimu na yazar Ndakwa Faruku president. Kena ko kama maendeleo kweli? Hana network, si ndio? Hana agenda. Ne kandu mundu wokukura la memelanga abantu bashere barebekho. Ufukire omusakhulu busuma netsimene umurerereo alalitsanga nalakhumemulanga. Mulatsanga wakhamala wakhekura, mulatsa mubedroom alakhumemulanga. Mulanyola omwana kweli? Alakona mu sitting room. Sasa esyo undu uwo obukhali bwokhubolera kala khukholera, obukhali bwokhubola story yiye, onyolanga urakuleza ari Ndakwa, Ndakwa, Faruku, Brero, Roko, shiko, shiko. Mana maendeleo alakhola kweli? Wokhumemula. Kwenye muba abandu abachesi. You know, nyinyi ndio mnatakana mshape life ya watu wa Malava because you have gone to school. Hakuna mtu tu kuja mbele yenu na kuanza kuongea maneno, has no agenda. Alafu ndenya, we have a government here, we have a president here, we have resources. The other side here, in the name of opposition, we don't have a president, they don't have even a candidate, they are still searching. We don't have a government, we don't have resources. Ndabarebange ndi wobusuma bwile netsisaka, nende obalakhabanga etsikhu, wena wala chenia. We need a leader now. And I stand out to be a role model even to others who are aspiring for leadership. No wonder kayo. Leadership is nurtured, leadership is respected, and leadership is protected. Sawa. Ndababolerange ndi Malava ino mukhupekhe hesabu nimurulana my last word. Deputy Governor Sabula arulange Elukari. Governor Barasa arulange Matungu. Barulanga Malava kweli? Senator wenu ako UDA. Bariboni Khalwale. Mkimpigia kura mlimpigia kwa serikali. Anatoka Ikolomani. Women Rep Mama Elsie anatoka Ikolomani. Speaker wa County Assembly ya Kakamega, Speaker wa National Government, sibarulange Malava tawe, unarula Matungu, unarula Bungoma. Ulaulisa. Waziri Bari Oparanya wa serikali. Arulanga Ebutere. Surely mkiangalia wabunge wa Kakamega County wote wako ODM na wako broad based government. Si wako kwa serikali? Surely enywe tano, this is a by election. You already know where the government is. Munyala khubukula mbunge wa opposition muyire mseremu muyire mbunge kweli. But hawa watu wote wakina Khalwale, they are enjoying government services, GK, watu kwa ofisi, mlimpigie ni chief whip, lakini anakuja Malava anasema mtoe mbunge mwenye ako nje ya serikali. Then mnabola amri handu khana khalaka yango bule surely mnakhalokhanga sana. Yani sindalokha tawe. Sindalokhanga. Nikamarebo kenchelanga abandu lakini mubera abachesi. Mundu yetsanga sa mama oye ne mukhola muri oye. Sikali kario bari mulatsia khupa ekura ne mupa khundakwa. Ulaulisanianga. Eisinjesi ifwiranga mumabele nomucho. Ndabarebanga endi isinjesi ifwiranga mucho no mumabele. Raila Odinga siyakhafwira muserikali. Raila has never been in opposition. He has just been very clever in politics. Sawa, when you want to read politics, ile mtu anajua, soma Raila Odinga. Wakati wa Moi, he behaved to be on opposition, he landed in government. Wakati wa Kibaki, he was in opposition, but he played trick to be in government. Uhuru akakuja, akakuwa kwa serikali. Ruto amekuja, amekuwa kwa serikali. Khona nao linya khaya Malava ino bari khutsia mu opposition. Osio ndabarebanga endi okhutsia mubunge ne shirifu noluyoka kweli. Nomurwe kwokholeka ekasi. Namala balalanga bari bane firifu. Mulawuliranga? Bari bane firifu bane mbili. Olawuliranga? Ndababurakho tsa supu na mapema. Ndabayira ingo. Lawuliranga? Ndabayira tsa ingo. Omundu chayanga Ndakwa weru. Omundu chayanga Ndakwa weru. Harikala titi, harikala titi.